Tena kwa Ulimwengu Adventure, it's your boy Sein, kama kawaida mzee wa matembezi, na leo tuko maeneo ya Zanzibar. Nataka kwenda kukutembeza kwenye mapango yafahamikayo kama Kuza Caves, mapango ambayo yanapatikana katikati ya Paje na Jambiani. Ni mapango fulani hivi amazing, makubwa sana, yana historia kubwa ya wakazi wa maeneo haya. Ni mwendo kama wa kilomita 53 hivi kutoka Stone Town Zanzibar mjini mpaka kufika maeneo mapango yalipo. Yanafikika kirahisi zaidi. So twende pamoja kwenda kufahamu uzuri wa mapango haya, kujionea, kufahamu mengi zaidi kuhusiana na historia ya wakazi wa maeneo haya na namna walivyokuwa wakiyatumia haya mapango mpaka kufika hatua yakawa ni maarufu na watu wakawa wanaenda kutalii katika mapango haya. So twende pamoja, twende tuka explore mapango haya na tuone uzuri wa mapango haya na namna watalii wanavyoyatumia katika mapango haya.
Okay, baada ya kufika Kuza Cave, sasa tunaelekea kwenye cave yenyewe. Baada ya kufika reception kupata utaratibu, vitu gani vinahitajika, nini cha kufanya, na kupata ruksa au idhini baada ya kulipia kibali cha kushuka mapangoni. Sasa ndo tunaelekea kwenye mapango yenyewe. Yeah. Awesome. Kanjia kako very interesting yani. Lazima upinde mgongo kidogo. Yeah, hili ndo Kuza Cave. Kwa maelezo niliyopata ya haraka haraka, ina maana kwamba ni pango la asili ambako wakazi wa eneo hili la Jambiani, miaka ya zamani hapo wakina mama walikuwa wakitumia pango hili kwa ajili ya kuja kujifungulia humu, na pia walikuwa wakitumia kwa ajili ya kuja kufanya maombi, matambiko na ibada zao mbalimbali, na inasadikika mpaka sasa bado wanatumia pango hili kwa ajili ya taratibu kama hizo, japokuwa kujifungua kwa sasa hawajifungulii humu ndani tena. Na kikubwa zaidi ni kwamba wao walikuwa wakiamini kwamba yale maji ambako yako chini pale, ukiingia kuyaoga baada ya kufanya matambiko na ibada zako, basi unakuja kuacha mikosi, nuksi pamoja na mabalaa mbalimbali ambayo yanakuwa yamekukumba kwenye maisha. So hayo ndiyo mantiki ya pango hili kwa wakazi hawa wa Jambiani. Yo, karibu Kuza Cave. Kama unavyoweza kuona ni moja ya cave kubwa kabisa ambazo zinapatikana nchini Tanzania na one of the amazing caves ambazo pia unaweza ukaswim ndani yake. So I'm here to swim na kuenjoy hichi kinachopatikana hapa Kuza Cave. Just wait a little bit and see what we can do and how we do this in adventure, having fun, enjoying life. This is what we do. Yeah, this is how we do and this is what we do in Adventure World. Welcome to Adventure World from Sein the Adventurer, from HK team. Yeah, hivi ndivyo tunavyo enjoy katika maisha ya adventure. Fanya hima na wewe uweze kuenjoy na sisi kama kawaida.
Galvą tiesiog paimk įkišti sėdi. Čia labai ir nugludintas, nenori Katrina čia gulėt? Bet karštai galima. Čia labai fainai. Jo, va čia. Va čia. Nu, va čia šitas Jo. Norit ką? Tai aš tau pasitrauksiu, galit atsisėst. Va čia.
Katikati ya cave, lakini kwa hapa katikati cave hili limeinuka juu kidogo, hivyo mapango yako pembezoni mwa cave hii, yani yamezunguka cave hii, na hapa katikati ya msitu nakokaona ni katikati ya cave, lakini ukienda upande wa kule kama unapoweza kuona mianya, yale ni mapango yameshuka mpaka chini kule deep kabisa, ambako pia kuna maji ya baridi yamezunguka katika pango hili. Kwa hiyo limekaa kama duara fulani hivi, lakini katikati kama kuna mwinuko ambao umeinuka hivi. Kwa hiyo kwa huku pembezoni ndo maji yamezunguka, lakini sio pande zote watu wanapita kwa ajili ya kuweza kuogelea. Ni upande ule wa kule tu wa mbele. Hizi pande nyingine huku ni hatarishi zaidi, kwa hiyo watu wengi hawafiki kwa ajili ya kuweza kuja kuogelea. Tusogee mbele zaidi, niweze kuonyesha ukubwa wa pango hili. Yeah. Unaweza kuona huku kote ni pango linazunguka, linaenda likizunguka hivyo hivyo mpaka kufika kule tulipotoka mwanzo wakati tunaogelea. Yeah. Yale pale chini ni maji, lakini ukiangalia unaweza kuona kama ni sakafu kutokana na kwamba maji yenyewe ni meupe zaidi, huwezi kuona hivi hivi. Hiyo tujaribu tuone kweli ni maji au sio maji. Umesikia ni maji na kunaonekana kama kuna kina kidogo pale. Yeah. So fanya hima uweze kutoka nyumbani, uweze kutembea na uweze kuenjoy na kupata raha na ladha nzuri tamu za adventure kama hizi. Okay, baada ya matembezi ya muda mfupi katika pango hili ambalo lifahamikalo kama Kuza Caves ambalo linapatikana maeneo ya Jambiani, sina mengi ya kusema zaidi ya kukutakia jioni njema muda kama huu, uweze kufurahi, kuenjoy na uendelee kutufuatilia zaidi, kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanapatikana katika ulimwengu wa adventure. Till next time kwenye segment kibao za adventures nakuja, endelea kusubscribe kwenye channel yetu na uweze kupata mambo mazuri zaidi ambayo yanapatikana ndani ya nchi yako. Tutakufunza, tutakujuza, tutakupeleka na pia kuhabarisha mengi ambayo yanapatikana huku, ili kukutaka wewe sasa ukipata wasa uweze kufika na uweze kuenjoy vile vinavyopatikana katika mazingira yetu ya kila siku. So till next time kwenye ulimwengu wa adventure, it's your boy Hussein nasema bye bye.